Hello, habari zenu washonaji, karibuni tena katika chaneli yangu, na wale wageni nawakaribisha sana. Leo somo letu ni mwendelezo wa somo lililopita. Leo tutashona kola ya Queen Anne ama kola ya kusimama kama ambavyo inaonekana hapa kwenye video. Karibuni sana.
Na hapa vipande vyangu kama unavyoona nimeshavikata vizuri. Kipande cha mbele nimekikata kwenye mkunjo. Nitoe pini hapa ili nipate kuona vizuri. Kipande changu cha mbele ndo hiki, nimekikata kwenye mkunjo namna hii. Kwa hiyo nimekata kipande changu kwenye mkunjo, lakini nimekata pia na lining. Kwa hiyo kipande cha mbele kinakuwa kimoja na lining yake kama hivi. Na kipande cha nyuma, tunakata viwili, kama hivi, na lining zake nazo na lining pia tumekata vipisi viwili. Kwa hiyo hapa naenda kukazia na canvas hapa. Unaweza kuweka canvas ama stiff. Mimi napenda kutumia canvas, kwa hiyo nitaiweka hapa na hapa juu. Nikishamaliza nitakuja niwaonyeshe. Na kwa kipande cha mbele pia nitakwenda kuweka eneo hili ambalo shingo yetu ndio imepita. Kwa hiyo naenda kuweka canvas, alafu nitarudi kuwaonyesha kinachoendelea. Baada ya kukiwekea canvas kinaonekana hivi. Canvas unaipitisha tu sentimita chache hapo kutokea kwenye shingo yetu, alafu unaunganisha na lining, then unaenda kwenye mashine unapitisha uzi eneo hili sentimita 1 kutokea kwenye mkato wa kawaida. Kwa utapitisha uzi wako namna hiyo. Ukishapitisha utaigeuza, halafu utanyoosha, then tutarudi kuendelea kuelekezana. Na kwa kipande cha nyuma unatia canvas kwa upana huu kama nilivyofanya mimi, halafu utaunganisha na lining kama hivi. Unganisha na lining kama hivyo, lining yako hiyo, halafu utapitisha uzi sentimita 1 hapo, halafu ukimaliza unageuza, unakazia uzi pale, unanyosha, then tunarudi tena kuelekezana kinachoendelea. Baada ya kumaliza kushona sasa, shingoni hapa unatakiwa ukate, kata hivi kuzunguka shingo, ili ukija kugeuza hizi pembe zako zikae vizuri. Bila kukatakata hivi pembe zitakaa vizuri. Lakini wakati huo huo nimesha shona na darts zangu za tumboni na za pembeni, na kwa upande wa lining pia hivyo hivyo nimeshona darts za tumboni na pembeni. Na sasa nageuza. Ukishageuza vizuri kama hivyo, unaenda kunyoosha. Ukishageuza vizuri, unanyoosha hapo shingoni, unanyoosha na humu kwenye darts zako ili kipande chako kipate kukaa vizuri. Na kwa upande wa kipande cha nyuma na chenyewe hivyo hivyo, Nimeshona. Baada ya kushona hapo nimegeuza, alafu nikapitisha uzi ule wa juu ule wa kukazia juu hapo. Baada ya hapo nimeshona na darts zangu, nimeshona na darts za kwenye lining, nimegeuza hapo, nimenyoosha vizuri na kipande changu kipo vizuri na kipande cha nyuma kingine pia kiko okay. Kwa sasa baada ya hapo ni wakati wa kupima. Nilisisitiza huu urefu wa kutoka hapa huu unatakiwa ulingane na huu, kwa sababu ndio tunavyoenda kuunganisha sasa hivi. Kwa hiyo sasa unachukua kipande hiki cha nyuma hiki, unakata kidogo hapa kwenye pembe hapa kwenye pembe hapa unakata kidogo kama sentimita 1 hivi, ili wakati wa kuunganisha kwenye kushona isisumbue. Unakata hapa kidogo tu kama hivyo. Baada ya hapo unachukua sasa kipande chako cha mbele unakifunua hivi upande wa bega. Sasa unatakiwa uangalie bega linaloendana, kwa hiyo upande huu. Kwa unachukua kipande chako kimoja cha nyuma unakifunua hivi, unachukua na kipande cha mbele kwa vipande vile vinavyofanana na chenyewe unakifunua hivi, sawa. Alafu unachukua ile pembe, ule upande ambao nilisema lazima ulingane, ndio tunaunganisha sasa. Kwa hiyo unachukua pembe unaitizamisha, yani nje kwa nje, ndani kunakuwa juu. Kwa nje na nje mwenzie vinaangaliana namna hii, sawa. Alafu unapini. Wakati huo unaunganisha sasa kitambaa na kitambaa, lining na lining, sawa. Kwa unaunganisha na pini kwanza hapo, ili wakati wa kuunganisha isisumbue. Unapini mpaka mwisho, na huku napo utapini na kuunganisha mpaka mwisho. Kwa kwenye kushona pale, ukienda kwenye mashine shona hii lining kwa lining vinaenda pamoja, unaunganisha na kuja mpaka mwisho. Natumai mmenielewa. Hapa huu ndo muonekano wa mwisho wa nguo yetu. Nimeenda kuweka vipimo vyangu hivi vya pembeni, kipimo cha kifua na cha tumbo nimeunganisha, nimetia na zipu, na huu ndo muonekano wa nguo yetu. Kwa nyuma ipo hivi. Sasa hii mimi ni gauni ya penseli tu. Huku chini nitakuja kuunganisha kipande iko cha penseli kwa chini huku, kwa sababu somo letu leo lilikuwa ni tuna focus na jinsi ya kutengeneza hii shingo kama kola.